Mfupi tu. Angoseni kurujani ipo.
Hiyo video ni moja kati ya video ambayo kiukweli imeibua sintofahamu ambayo ni mbaya zaidi, lakini pia imetengeneza pia na taswira ambayo sio nzuri. Yaani sio nzuri kivipi? Kwa mujibu wa watu wengi wanapozungumza wanasema kwamba huenda unaweza ukaona wasanii, ukaona watu maarufu au ukaona mtu yeyote yule kwenye pengine akiwa kwenye jamii au akiwa pamoja labda kwenye crowd ya watu, ukadhani kwamba hawa watu wanaendana, ukadhani labda kwamba hawa watu wanapendana, lakini sio kweli. Hiyo video ambayo unaiona hapo chini na unaitazama pia kwenye screen yako hapo ni ya mtu mzima Rayvanny akiwa pamoja na Alikiba, akiwa hiyo ni behind the scene ambayo imetoka. Tunafahamu ngoma yao sasa hivi ipo na imeshatoka rasmi kabisa kabisa, lakini miongoni mwa maswali mengi ambayo yameibuka, why waliamua kugombana na kwa nini walikuwa wanagombana? Kiukweli ni kwamba walikuwa wanamgombania huyo video vixen ambaye ameonyeshwa hapo juu, jambo ambalo kwa professional, kiprofessional tu au kitaaluma au kivyovyote vile sio vizuri. Tunaona director Kenny na yeye alikuja naye akawa anawatoa kwa sababu walikuwa wanawaamua, kwa sababu hao jamaa wenyewe ilifika stage wakawa wao wenyewe wanagombana wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo kiukweli sio zuri, kwa sababu pale kuna vitu vingi sana. Kwanza wanapoteza pia hata time, lakini pia pale pia wanatengeneza tofauti kumgombania mwanamke kwa ajili ya kuweza kushuti naye kwenye seti ambayo wewe umepangiwa labda na director au mchoro unavyoonyesha kwamba wewe ukae kwenye seti hii na muweze kama ni kuigizia, kama ni kuimbia hapo na nini, alafu mnajikuta mwisho wa siku mnagombania wanawake, sio kizuri. Lakini watu wengi zaidi wakaenda mbali wakasema labda huenda hii ni kiki kutengeneza tension ili waweze kufuatiliwa na watu waweze kwenda kuitazama hiyo nyimbo yao. Of course hata kama ni kiki, lakini haitengenezi taswira ambayo ni nzuri, kwa sababu watu wanawaamini na watu wanawafahamu. Kwa mfano mtu kama Alikiba sio mtu wa kiki sana. That's why hata tukio hili limeenda mbali zaidi, wakasema kwamba Alikiba aweza akatengeneza content kama ile kwa sababu ni mtu ambaye kwanza apendagi masuala ya kiki, yani mtu wa kazi. Tushamzoea mara nyingi ni mtu wa kazi. So tukija tukiona pia tukio kama hili linaleta maswali mengi sana, taharuki kwamba why ameamua kufanya hivi na amefanya hivi akiwa na malengo gani, si ndio bana? Ni jambo ambalo ni kubwa zaidi. Hebu niambie wewe kwenye comment hapo, umeilionaje? Unalionaje hili swali? Unalizungumzia vipi? Unaweza kaandika kwenye comment hapo. Usisahau bana pia kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Nifuatilie pia kwenye page zangu zote, natumia BM Mbasha kote, iwe Facebook, Instagram, ukinifollow back na mimi nitakufollow pia back. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Kubwa zaidi bana, usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kuweza kupata taarifa na habari zetu kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.